Mtazamaji, kongamano kuu la pili la wanaume almaarufu The Man Cave linalodhaminiwa sana na kampuni ya Nation Media Group limefanyika leo, ambapo ajenda kuu ilikuwa inahusu maslahi ya wanaume. Na kongamano hilo limekuwa na mafunzo mbalimbali kama vile jinsi ya kutatua matatizo kadha wa kadha yanayokumbana nayo haswa katika ujana na uzeeni. Na kizazi cha .com na kile cha kina Gen Z hasa kiliangaziwa mno, na wanaume hao pia walipewa nafasi ya kuuliza maswali kuhusiana na changamoto wanazokumbana nazo kama watoto wa kiume, ikizingatiwa kuwa jamii inamwangazia sana mtoto wa kike katika miongo miwili mitatu iliyopita. Na kongamano hili lilifanywa kwenye bustani ya Lake House Tigoni leo alasiri. Kampuni ya NMG iliweza kufanikisha kongamano hilo kwa ushirikiano na kampuni nyinginezo kama vile Philips, EABL, hospitali ya The Aga Khan na nyinginezo.
Life is much more than today and tomorrow. Think long term. Think long term. Think about tomorrow. Think about a decade from now, and think about what your children will want to see you like and how you want to see those children look as you grow older.
You have to be physically strong and physically be the one who will stand in front over there. But changes happen, you get kids, you start to think about your life more long term, as Bwana Kaparo said, and you start to think about what your place in it is and whether this strength that we've been told we must have throughout our lives is the sort of strength that we'll even have beyond the time that we are 45.
Being vulnerable is okay. Okay, I think that's the key. What we are lacking is the safe space to express that vulnerability. And organizations must provide that safe space.